Nilifungwa Tanga miaka 4, alhamdulillah. Nilikuwa naletewa visitors. Sheikh Ridhiwani, sikiliza hii mpya wewe una. Nilikuwa naletewa nani visitors Jumapili. Siku naingia nilikwenda kumkuta mbunge aliyewahi kufungwa Songea, Abdurabi. Alikamatwa na meno ya tembo, ndo nikamkuta kule jela. Abdurabi amefariki miezi mitatu iliyopita. Ambia Ustaz Mazinge, welcome, karibu. Kilago chako kile pale. Nimekaa pale alhamdulillah, nikapiga dawa, watu wakasilimu, wakanipenda wafungwa wote. Wakazi wa Tanga wakapata taarifa, jamani Ustaz Mazinge yuko jela. Kina mama wakawa wanaleta chupa za chai, visheti, mandazi. Na mimi siwezi kula mandazi 100 peke yangu, na mimi nagawa. Waislamu wa Tanga waliopata taarifa Shehe yuko jela, wakawa na swali, wananiombea ile kunuti, ya Rabbi tu, ya Rabbi mjalie Ustaz Mazinge atoke nje aendelee na shughuli yake ya kufanya dawa. Wafungwa nao wakapata, akasema ya Rabbi mjalie Ustaz Mazinge abaki humu humu jela. Ngoma draw, hawana dini wale, ngoma draw. Nitoke alafu mandazi watakula saa ngapi? Nibaki jela. Allah anasemaje? Intansurullaha yansurukum wa yuthabbit akidamakum. Sasa nataka nikwambie sasa, nilioanza nao wote mwaka 83. Wote nilioanza nao, Ustadhi Riko yuko akhera, Yahaya yuko akhera, Ngariba yuko akhera, Kawemba yuko akhera, Imani Petro yuko akhera, Magezi yuko akhera, Imani Petro yuko akhera, Omari Bashiri yuko akhera, Samaki Mkubwa yuko akhera. Katika wote nilioanza nao nimebaki mimi. Nikiondoka na mimi tena, inna lillahi. Maki napigaga vitu mpaka watu wanasema tumuombe dua Ustaz Mazinge afe. Na mimi nasema hapa afi mtu. Kwa nini tusimwombee dua mama yetu Samia Suluhu? Kwa nini? Kwa nini mimi nisimuombee dua mzee Jakaya? Katika utawala wake wote mimi sijakaa jela. Haki ya Mungu tena. Tena mzee yule bwana alikuwa akinikumbuka bwana. Mwezi wa Ramadhani na mimi naingia Ikulu. Napiga vitu alhamdulillah. Kwa hiyo mama lazima tumuombee dua, tuseme inshallah. Na usiku huu tutamwambia Allah, yoyote anayetaka kumfanyia lolote mama yetu kwa njia yoyote, basi Mwenyezi Mungu amwangalie mama yetu kwa jicho la imani. Tuseme amin. Mimi sasa hivi nataka niingie kwenye donation. Nataka nianze kuchangisha. Na mimi siteremki hapa chini, Shehe wa wilaya. Mimi hapa siteremki, nataka nikusanye milioni 10. Hapa ya haraka haraka, 10 million, tena hiyo ndogo.